Hayati Dr. John Pombe Magufuli alikuwa mtu muhimu sana na ataendelea kuwa mtu muhimu kwenye historia yangu ya kisiasa, kwa sababu itakumbukwa tu kwamba mimi nilikuwa upinzani, baadaye nikatoka ngazi ya Chama cha Mapinduzi. Yeye ndo alikuwa mwenyekiti wa vikao vile vya kuniteua mimi kugombea Ukonga. Lakini baada ya uchaguzi Mheshimiwa Magufuli aliniteua pia kuwa naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI. Na nilipomaliza uchaguzi 2020 nikabadilisha nikaenda ngarudi nyumbani Tarime vijijini. Pia aliendelea kuniamini na bado ninapozungumza hapa mimi ni naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira. Kwa hiyo kwenye siasa, kwenye historia yangu ni mtu muhimu sana na ataendelea kuwa muhimu. Hiyo haiwezi kufutika. Jambo la pili kwamba ameondoka wakati ambao kwa kweli Watanzania walikuwa wanamhitaji sana. Huyu ni mtu ambaye amebadilisha maisha ya Watanzania wengi, hasa wanyonge. Hao wakubwa wakubwa, matajiri matajiri, hao wafanya biashara hao na wengine. Na sisi wanasiasa tunaweza kuwa na mambo yetu kwa sababu huwezi kujua, lakini wale watu ambao walikuwa wanaonekana kama ni kundi la watu wanyonge, kundi la watu maskini, kundi ambalo kwa muda mrefu kwa kweli lilionekana kwamba halina mtetezi sana, ndio wengi ambao unaona hapa wanadondoka bodaboda, akina mama tilie, akina mama wengi sana wamedondoka sana. Lakini kudondoka kule ni ujumbe kwamba wanaona kama kuna kuwa na ombwe, mtu ambaye alikuwa anawadhamini, anawajali, watu ambao alikuwa anaonea. Hivi hapa ameondoka akiwa ameacha agizo angalau kila mkuu wa mkoa, kila mkuu wa wilaya, wabunge, madiwani wawe na muda angalau kuwasikiliza watu. Kwa namna alivyokuwa anafanya ziara, nakuta changamoto zingine ni za kawaida. Watu wa kawaida kwenye ngazi fulani wangeweza kuyamaliza hayo. Hao ndio ambao wanalia. Lakini ukiacha hilo, pia naenda hata kwenye shughuli za huduma za kijamii. Kwa kweli hakuna sehemu ambayo Mheshimiwa Rais Magufuli hakuigusa. Karibu kila eneo amegusa. Na kwa muda mfupi tu, miaka mitano. Huu ni mwaka tumeanza mwaka wa uchaguzi. Tulikuwa tunaenda kwenye bajeti ya uchaguzi. Sasa awamu ya pili na ya mwisho kwake, baada ya kwenda akafanya kampeni, tumekuwa pamoja, tumeahidi wabunge, chama kiliahidi mwaka 2020. Sasa tunaenda kwenye bajeti mwezi huu, hata kama tuko kwenye ziara mbalimbali, tukirudi mwezi wa 7 aanze bajeti ambayo tunaamini ilikuwa ni funga kazi, bajeti ambayo sasa inaenda kuhitimisha enzi za uongozi wake. Tukatarajia kwamba tukikuwa naye na angekuwa hai, yale ambayo aliahidi kupitia wagombea, kupitia chama chake, Chama cha Mapinduzi, akayatekeleze. Kazi ya Mungu haina makosa, imetokea hili, tunibidi tupokee kwa uchungu na kwa tunamshukuru Mungu kwamba katiba yetu inaelekeza pia tumepata rais mpya Mama Samia. Ni jambo ambalo haya malalamiko ya kina mama na huu uchungu ambao wanalia na kuzimia hapa, tunatarajia rais wa nchi sasa ni mwanamke, ni mwanamama mwenzao, atakuwa anayaona, na sisi wasaidizi wake tutamshauri kwa hekima na kwa busara na kwa uzalendo wa hali ya juu sana kwamba hao wanyonge ni lazima hichi kilio kikajibiwe. Wanatarajia kwamba Mama Samia atatenda sana vizuri kama mwanamama mwenzao na mtu ambaye naye pia ameanza ngazi ya chini. Historia yake imeeleza alikuwa ni mtu wa kawaida tu kwenye ofisi kama karani, amepanda, amekuwa makamu wa rais, amekuwa waziri, leo amekuwa ni rais wa nchi. Naamini akina mama hao wataenda kupata tiba kupitia kwa Mama Samia, na sisi tutaendelea kumpa ushirikiano. Watanzania wameumia sana, dunia imeumia, Afrika inaumia, karibu kila kona wanalia. Tumepata clip kutoka South Africa, tumepata clip kutoka watu wanalia sana. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu ambaye amefanya mambo mengi kwa wakati mmoja, mambo mengi ambayo Watanzania hawakuamini yatafanyika. Leo tunapozungumza, serikali makao makuu yapo Dodoma, miaka zaidi ya 40 ambayo Mwalimu Nyerere aliahidi haikuwezekana, ameweza kufanya yeye. Leo tulipo watu hapo site huku, kama sio msiba huu, wanajenga bwawa la umeme kule Rufiji, bwawa la Mwalimu Nyerere lilikuwepo tangu historia, tangu tumepata uhuru. Leo tunazungumza, wote tulikuwa tunatamani kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli angekuwepo, hata naponda kuzinduliwa reli kutoka hapa kwenda Morogoro, basi angalau awashe kitasa kitufe kwamba amezindua hili kitu ambacho ameanza kwa mikono yake. Viwanja mbalimbali vya ndege katika nchi, lami, Dar es Salaam imebadilika, na unavyoona hapa karibu kila mkoa kuna kazi imefanyika. Kwa watu ambao wanapenda kuhuzunika ni kwa mtu ambaye kwa kweli mikono yake Mungu alimjalia, ni mtu wa matendo. Akianza kazi yake angetaka kazi hiyo iishe. Haya yote sasa yamehamia kwa Mama Samia, yamehamia kwa mwanamke mmoja mjasiri wa kwanza rais wa nchi. Sasa tunatarajia kwamba kwa kweli Mungu amuongeze nguvu, na watu wote ambao wataenda kumzunguka Mama Samia wasimshauri kinafiki, wamshauri kwa namna ambavyo Watanzania walikuwa wanatarajia twende, ili Mama Samia afanye kazi nzuri, ikiwezekana na Mungu na uwezo wanao afanye kazi kwa kiwango ambacho hao wanaolia waone sasa tulikuwa na Magufuli, Sasa tunaye Mama Samia, mtu wa matumaini, mwanamke jasiri, mtu mwenye historia ndefu na uzoefu wa kutosha, akatende sawa sawa na ambavyo tunatamani iwe. Na mimi hayo ndio matarajio yangu kwamba hili limetokea, hatuwezi kumlaumu Mungu. Tungeweza kuzuia kama tungekuwa na uwezo. Sasa alipo nje uwezo wetu, Mungu ameshaamua. Alimleta Magufuli, akampa nafasi ya kufanya kazi, ameonyesha vipawa vyake na uwezo wake mkubwa wa kiakili, wa kutenda. Lakini sasa imefika wakati amechukua mtu wake aliyemleta. Ametupa mtu mwingine. Huyu Mama Samia sasa ndio Joshua wetu. Tulikuwa tunataka kwenda nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani. Sasa Musa amefia njiani, tunaye Joshua, tunaamini kwamba atatuvusha na Mungu ataweka mkono wake.